Hello. So leo nataka nionyeshe namna ya kufanya analysis ya TPT completion. So nitalink na kituo kimoja hapa cha Kimuli nikitumie kama mfano kwa sababu nimetoka kushare ID za Kimuli kwenye group hapa, gap la TPT completion. Hii video itakuwa very short, very very short. So kabla ya kufanya analysis ya TPT completion, kwanza unatakiwa ujiulize katika hiyo wiki ambayo unafanya analysis, unafanya analysis ya mwezi wa ngapi? Maana yake ni kwamba kama sasa hivi tuko mwezi wa saba, unafanya analysis ya TPT completion, unatakiwa ujiulize wateja wanaotakiwa kucomplete TPT mwezi wa saba ni wateja ambao walianza TPT mwezi wa ngapi? So INH tunajua sasa hivi hatuwezi kufanya analysis yake kwa sababu zilisha expire, so hatutegemei tuwe na wateja ambao wana complete INH kwenye mwezi huu wa saba kwa sababu zili expire tangu mwezi wa nne nafikiri au wa tano, I'm not sure. Lakini 3HP pamoja na 3RH zenyewe zinaweza zika complete mwezi wa saba kwa sababu zilianza kutumika nafikiri January, si February. So tunao wateja ambao tunategemea sasa hivi watakuwa wana mature na kucomplete. 3HP tunajua zinamezwa vidonge vitatu mara moja kwa wiki, maanake kila wiki mtu anameza vidonge vitatu kwa pamoja na anazitumia hizo dawa kwa muda wa miezi 3. Wakati 3RH tunajua ni dawa ambazo mteja anatakiwa kumeza kidonge kimoja kila siku. I'm not sure, nafikiri ni kidonge kimoja kila siku na ni watoto pamoja na wajawazito wanatumia 3RH. So kujua kwamba kwa mfano sasa hivi mwezi wa saba tunatakiwa, kwa mfano kama Kimuli unataka kujua this week au huu mwezi amemisi wateja wangapi kuwawekea status ya TPT completion. So tukija kwenye, nimelinki na dataset ya Kimuli as you can see, nikija kwenye tab ya category ya TB natafuta query ambayo imeandikwa "a client who initiated or restarted TPT during a given time frame and their outcome after specified months of follow up." Nikichagua hii query nikasema run. Na tunajua utaratibu wa service inavyotolewa kwenye huduma za CTC ni kwamba inafanyika hivi kwenye EAC lakini pia kwenye TPT kwamba mwezi ambao mteja anaanza kutumia tunauhesabu kama mwezi wa kwanza, mwezi unaofuatia wa pili, na mwezi unaofuatia unakuwa wa tatu, then mwezi unaofuatia ambao ni wa nne tunategemea tuone status ya completion. Hapa nazungumzia kwa 3HP pamoja na 3RH kwa maana ya TPT. So kama mwezi wa saba utakuwa ni mwezi wa nne, maanake wateja wanao complete mwezi wa saba walitakiwa wawe wametumia TPT ndani ya miezi 3 ambao ni mwezi wa tatu, wa nne, I mean, sorry, ni mwezi wa nne, wa tano na wa sita, kwa maana mwezi wa saba wakija tunaweka status ya completion. So hapa tunatakiwa tuangalie wateja ambao wamestart TPT mwezi April tarehe 1, within tarehe 1 mpaka tarehe 30 ya mwezi April. Wateja ambao wameanza TPT ndani ya hicho kipindi tunategemea ni wateja ambao wata complete ndani ya mwezi wa saba. So follow up period tunaweka miezi 3 kwa sababu TPT zinamezwa ndani ya miezi 3. Nabonyeza OK kurun kuona Kimuli wana ID ngapi. So as you can see Kimuli wana ID tatu, the same ID ambazo nimezishare kwenye group. Hawa wateja waliattend mpaka mwezi wa saba lakini hawajawekewa status za completion. So unachotakiwa kufanya ni kuexport Excel and then kuchukua hili file, I mean kuchukua ya hizi ID na kwenda kwenye database kuangalia moja moja na kuziupdate hizo status kwamba ni wateja wamecomplete TPT, na kama wateja hawana sifa za kucomplete au wana sifa lakini database inakuletea changamoto kuwawekea status ya completion, basi communicate na mimi au Thomas kwa ajili ya assistance. Na kama wateja hawana sifa, pia communicate na mimi au Thomas au Vin kwa maana ya Vincent kwa ajili ya further assistance, either mteja alimiss visit katikati au whatever. So that's it from me today. Until next time, bye bye.